Jambo mwanamichezo, na wakati mwingine wa kuingia viwanjani kama ilivyo ada, tumakinike kispoti. Mimi ni mtabiri wa soka Twalha Ratib. Inter Milan na Barcelona wanapanga kumnunua kiungo wakati ya Chelsea na Argentina Enzo Fernandez mwenye umri wa miaka 23 ambaye mustakabali wake Stamford Bridge unaonekana kutokuwa wazi. Arsenal wamemtambua mshambuliaji wa Newcastle Alexander Isak mwenye umri wa miaka 25 kama walengwa wao wakuu wa uhamisho, ingawa Magpies wangedai ada ya takriban pauni milioni 100 kwa mchezaji huyo wa kimataifa Uswidi. Manchester United wanamtaka winga wa Sporting Geovany Quenda mwenye umri wa miaka 17, huku mchezaji huyo wa kimataifa Ureno chini ya miaka 21 pia akivutia Manchester City, Liverpool na Juventus. Meneja aliyetimuliwa na Manchester United Erik ten Hag hakutaka kumnunua forward wa Uholanzi Joshua Zirkzee kutoka Bologna msimu wa joto na alikasirika wakati usajili wa pauni milioni 36.5 ulipowasili kwa ajili ya kufanya mazoezi ya uzito. Tottenham wanavutiwa na kiungo wakati wa Uholanzi Tijjani Reijnders mwenye umri wa miaka 26, lakini hawafikiri kuwa wataweza kumpa zawadi mbali na AC Milan mwezi Januari. Chelsea haitafikiria kumuuza mlinzi Benoit Badiashile mwenye umri wa miaka 23, huku beki huyo wa Ufaransa akizingatiwa kuwa sehemu ya mipango yao ya muda mrefu. Nottingham Forest ingependa kumchukua winga wa Bayern Munich Mathys Tel mwenye umri wa miaka 19 kwa mkopo, lakini mchezaji huyo wa kimataifa wa Ufaransa chini ya miaka 21 hana mpango wa kuondoka Bavaria msimu huu wa baridi. Kocha wa zamani wa Chelsea na Everton Frank Lampard ameibuka kuwa mgombea wa kustaajabisha kuchukua mikoba ya meneja Ivan Juric aliye na presha ikiwa Roma itaamua kuachana na raia wa huyo wa Croatia. Tottenham wataanzia chaguo la mwaka mmoja kwenye kandarasi ya mshambuliaji wa Korea Kusini Son Heung-min mwenye umri wa miaka 32. Manchester United itampa kocha mpya Ruben Amorim kusema kabla ya kufanya maamuzi ya kandarasi kuhusu wachezaji wanaokaribia mwisho wa mikataba yao. Aston Villa wanakaribia kuafikiana kandarasi mpya na forward Mwingereza Morgan Rogers mwenye umri wa miaka 22. Edu anatazamiwa kuchukua jukumu la mtandao wa vilabu vinavyodhibitiwa na mmiliki wa Nottingham Forest Evangelos Marinakis baada ya kujiuzulu kama mkurugenzi wa michezo Arsenal.